Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo mahali ulipo. Ni siku ya tatu ya mwendelezo wa maombi yetu ya ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nikukaribishe tena kwenye maombi haya ya ukombozi siku hii ya kuombea hitaji la pili. Maombi ya ukombozi katika hitaji lako la pili. Tunayo mahitaji sita ambayo tunatembea nayo, na leo tunashughulikia hitaji la pili baada ya jana kushughulikia hitaji lile la kwanza. Kila mmoja analo hitaji lake, na tungeweza kuyaombea na kulitamka hilo hitaji la pili, lakini kwa sababu kila mmoja analo hitaji lake binafsi, basi kila mmoja tunapoombea hili hitaji la pili, kila mmoja atakuwa analitamka hitaji lake, kila mmoja atakuwa analitaja hitaji lake na kulinena sasa na kulisema wazi wazi mbele za Mungu. Mimi nitakuwa ninatamka tu hitaji la pili, maanake kila mmoja Mungu, Roho Mtakatifu atakuwa anapita akitazama hitaji la pili. Mungu atakuwa anapita akitenda kwa hitaji la pili ambalo umeliandika katika mahitaji yako yale sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea katika ukombozi. Niseme kwamba tunapozungumzia habari ya ukombozi wa familia, lazima uelewe jambo hili kwamba hakuna familia ambayo imetokea from nowhere, yani imetoka tu ikatokea ni familia. Familia yoyote inaanza na mtu binafsi. Tunapozungumza familia, manake tunaanza na wewe mwenyewe. So kuna pengine unaweza ukajiuliza, sasa katika ukombozi wa familia yawezekana mimi simo, maana mimi sina familia. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, hapo ulipo tayari wewe ni familia. Yaani wewe binafsi ni familia. Maana yake wewe unahitaji kuomba ukombozi wa familia yako. Hata kama familia yako haujawa nayo, lakini bado kuna familia ambako umetokea. Kuna familia ya wazazi wako, kuna ndugu zako, kuna wadogo zako, kuna wazazi, kuna watu mbalimbali wanaokuhusu wewe. Tayari hiyo ni familia yako. Hata kama ni kijana, hata kama ni binti, bado hujapata watoto, bado hujawa na familia, tayari unatoka kwenye familia. Ombea wazazi wako, ombea wadogo zako, lakini unaweza ukaiombea na familia yako ijayo, maana uwe na uhakika ya kwamba ipo familia inayokuja kwa ajili ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukombozi wa familia unaanza na mtu binafsi. Tunaposema familia hii imekombolewa, maana yake watu wa pale wamekombolewa, watu katika familia ile wamekombolewa. So anakombolewa mtu mmoja baada ya mwingine, na hicho ndicho kinachofanyika. Maanake anza na kukombolewa kwanza wewe, halafu anza kushughulikia na familia yako, anza kushughulikia na ndugu zako, anza kushughulikia na watoto wako, anza kushughulikia na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo katika hitaji la pili tulisema kwamba kwanza tulisema kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu mahali pa maombi ni mahali ambapo tunapeleka changamoto zetu ili Mungu aweze kuzishughulikia. Ni mahali ambapo tunapeleka mahitaji yetu ili Mungu aweze kushughulika nayo. Ni mahali ambapo tunapeleka mizigo yetu ili Mungu aweze kututua hiyo mizigo. Biblia inasema katika kitabu cha Petro, nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye anajishughulisha na mambo yenu. Mungu anajishughulisha na maisha yetu, mtu wa Mungu. Mungu anajishughulisha na maisha ya mwanadamu. Mungu anajishughulisha na maisha yako. So kitu ambacho kinatakiwa ni wewe tu kwenda kumwambia. Unaenda kumwambia wapi? Ni mahali pa maombi, ni mahali pa kwenda kumimina uchungu wote. Mahali pa maombi ni mahali pa kwenda kutua mizigo yote. Mahali pa maombi ni mahali pa kupeleka kero zako. Mahali pa maombi ni mahali pa kupeleka maumivu. Mahali pa maombi ni mahali pa kupeleka mateso yote. Yupo Mungu mwenyewe, huyo ndiye anaweza kututoa katika mateso pale tutakapoyapeleka mahali pa maombi. Oh, mahali pa maombi ni mahali pa kupeleka uchungu na maumivu tunayopitia.
Unaposoma kitabu cha Samueli tunaona huyu mwanamke Hana wakati ana uchungu moyoni mwake, ana huzuni kubwa ndani ya moyo wake. Oh, alipoona mahali sahihi pa kupeleka huo uchungu wake ni kwa Mungu pekee, na nitaupeleka kwenye mahali pa maombi, maana mahali pa maombi ni mahali ambapo Mungu anahudhuria ili azungumze na watu wake. Mahali pa maombi ni mahali ambapo Mungu anashuka ili aseme na wanadamu walioenda mahali pale, mahali pale pa maombi. Mahali pa maombi ni mahali pa kupeleka uchungu wako, mtu wa Mungu. Hana akaona mahali sahihi pa kwenda kumimina uchungu wake, pa kwenda kumimina moyo wake ni mahali pa maombi. Akaenda mahali pa maombi, akaanza kumimina moyo wake, akaanza kumimina uchungu, akaanza kuimimina huzuni, akaanza kuimimina haja yake, akaanza kumweleza Mungu, akaimimina, akaimimina mbele za Mungu, akamimina, akamimina. Biblia inazungumza ya kwamba yule kuhani alipoingia au alipomwambia, alipomsemezana naye, akamwambia hapana, sivyo kama unavyoniona mimi. Mimi ni mwanamke mwenye uchungu, mwenye huzuni. Oh, na leo hii nimekuja mahali pa maombi ili nije nimimine huzuni yangu, nije niondoe kabisa huzuni yangu hii iliyonitesa kwa siku nyingi. Kuhani akamwambia, na Mungu aitazame haja moyo wako, na Mungu akutendee sawasawa na haja yako. Sikiliza nikwambie, mahali pa maombi ni mahali pa kwenda kutendewa haja yako. Mahali pa maombi ni mahali pa kwenda kusaidiwa. Mahali pa maombi ni mahali pa kutengenezwa. Unalo hitaji lako la pili, unalo hitaji lako la pili, tunataka tulipeleke mbele za Mungu, tunataka tulipeleke mbele mahali pa maombi, likatengenezwe, likatengenezwe, likakamatwe na Mungu, litengenezwe, litengenezwe. Tegemea nguvu ya Mungu. Hitaji lako la pili litengenezwe. Haijamii, sijui ni hitaji gani ambalo umelipeka, ni hitaji la pili ambalo niweka hitaji la pili. Sijui ni hitaji gani lako la pili ambalo unalipeleka mbele za Mungu siku hii ya leo ya tatu ya maombi yetu ya ukombozi. Sikiliza nikwambie, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22, neno la Mungu linaniambia ya kwamba linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mahali pa maombi ni mahali pa kurudishiwa haki yako. Mahali pa maombi ni mahali pa kutolewa kwenye mateka. Mahali pa maombi ni mahali pa kufunguliwa vifungo vyako. Mahali pa maombi ni mahali pa kutolewa magerezani. Mahali pa maombi ni mahali pa kutolewa kwenye chupa. Mahali pa maombi ni mahali pa kutolewa kwenye maagano. Mahali pa maombi ni mahali pa kutenganishwa na mizimu. Lazima asimame mtu ambaye atasimama mahali pa maombi ili watolewe watu waliofungwa, watolewe watu waliofungwa, wafunguliwe waliofungwa, waachiwe huru walioonewa. Oh, mahali pa maombi, familia yako imefungwa, familia yako imeonewa, imefungwa na magonjwa, imefungwa na mateso mbalimbali, imefungwa na nguvu za giza, imefungwa na kila aina ya uharibifu. Kwa jina la Yesu, tuende mahali pa maombi. Ipeleke familia yako mahali pa maombi kupitia hitaji lako la pili. Peleke hitaji lako la pili mahali pa maombi. Twende mbele za Mungu tukaombe. Anza kuomba mahali ulipo, anza kuomba mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuombea hitaji lako la pili, mtu wa Mungu. Anza kuombea hitaji lako la pili. Jehova, Jehova Shama, Mungu wa mbinguni yuko tayari, yuko tayari, anasikiliza maombi, anasikiliza maombi yako, anasikiliza maombi yako. Mahali pa maombi, mahali pa maombi. Rabo sikrianda saka ni mahali pa maombi, ni mahali pa majibu, ni mahali pa majibu. Peleka maswali yako mahali pa maombi, peleka maombi yako sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, ninaomba asante, nasema asante Mungu wa neema. Asante Mungu kwa baraka zako na neema yako. Tunasogea tena mbele zako tena siku ya leo, e Bwana. Tunasogea tena mahali pa maombi kueleza mambo yetu, kueleza hitaji letu la pili. Tunasogea mbele zako tena siku ya leo Baba, tunakushukuru kwa uhai na uzima na nguvu zako ambazo unatupa Baba. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa utukufu wako, tunakushukuru kwa haki yako, tunakushukuru kwa neema yako.
Tunakushukuru kwa baraka zako Baba, tunasogea mbele zako nikiomba toba na rehema, e Bwana, kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya mke wangu. Naomba toba na rehema Baba, ninaomba toba na rehema. Nasogea mbele zako mahali patakatifu, mahali pa maombi, mahali pa kujibiwa, mahali pa kutengenezwa, mahali pa kufunguliwa, mahali pa maombi. Ninaomba rehema Baba, ninaomba toba Baba, ninaomba unirehemu Mungu, irehemu familia yangu, rehemu watoto wangu, rehemu ndugu zangu, rehemu watu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nasimama mbele zako e Bwana majeshi kama kuhani wako ulionipa kibali kwa ajili ya watu wengi, ninasogea mbele zako sawasawa na Isaya 42 mstari wa 22 kwamba hapana asemaye rudisha. Nasimama mbele zako kama kuhani wako Mungu, kama mpakwa mafuta wako, kama mtumishi wako uliyenipaka mafuta na kunipa kibali kwa ajili ya watu wengi. Wapo watu wengi waliofungwa, wapo watu wengi walioonewa, wapo watu wengi walioteswa kwa jina la Yesu. Nami nasimama kwa mamlaka ulionipa, ninarudisha haki zao sawasawa na hitaji lao la pili, kila moja nalo hitaji lake kwa jina la Yesu. Nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyeonewa, kila aliyeonewa juu ya familia iliyoonewa, familia iliyofungwa, familia iliyoteswa, familia iliyoteswa na magonjwa na vifungo mbalimbali, naomba kwa ajili ya baba huyu pamoja na familia yake, anayenifuatilia, anayenitazama, ninaomba kwa ajili ya baba huyu kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, ninaomba kwa ajili ya baba huyu, ninaomba kwa ajili ya baba huyu pamoja na familia yake, pamoja na maisha yake, pamoja na biashara zake, pamoja na kazi zake, pamoja na mke wake, pamoja na watoto wake. Naiombea familia yake yote, naiombea familia yake yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninapasua kila vifungo kwenye familia hiyo, napasua kila magonjwa kwenye familia hiyo, ninavunja vunja kila falme za mateso, kila maonezi, kila magereza aliyowafunga leo hii. Na wachomoa kwenye magereza hayo, na wachomoa kwenye magereza hayo, na wachomoa kwenye magereza hayo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Popote walipo, popote walipo, na wachomoa kwenye magereza hayo. Familia ya baba huyu iliyofungwa, familia ya mama huyu iliyofungwa, naomba kwa ajili ya watoto wake, juu ya familia ya mama huyu, naomba kwa ajili ya maisha yake, naomba kwa ajili ya nafsi yake, naomba kwa ajili ya afya yake, naomba kwa ajili ya kila kitu chake. Naachilia ukombozi kwenye familia zao, naachilia ukombozi kwenye familia yake, naachilia ukombozi kwenye familia ya baba huyu, naachilia ukombozi kwenye familia ya mama huyu, naachilia ukombozi kwenye familia ya kijana huyu, naachilia ukombozi kwenye familia ya binti huyu, kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo uliye hai. Naachilia ukombozi kwa damu ya Yesu, naachilia ukombozi kwa damu ya Yesu, naachilia ukombozi kwa damu ya Yesu. Kila kilichoandikwa kwenye hitaji la pili, kila tatizo lililoko kwenye hitaji la pili ambalo kila mmoja ameandika hitaji lake la pili, e Mungu achilia nguvu zako, e Mungu achilia uponyaji, achilia uweza wako, achilia mamlaka yako. Pita e Mungu wa mbinguni, pita na nguvu zako, pita na uweza wako, pita na mamlaka yako, pita na nguvu zako, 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 in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninazivunja kila nguvu za giza, ninaziharibu kila falme za kuzimu, ninaziharibu kila kazi za shetani zilizotesa maisha ya familia hii, zilizotesa maisha ya watoto wale, zilizotesa maisha ya baba yule, zilizotesa maisha ya mama huyu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu za Mungu. Power in the name of Jesus. Power of God in the name of Jesus. Naachilia nguvu ya Mungu ipenye sasa katika hitaji la pili lililoletwa mahali pako pa maombi. Hitaji la pili, naomba kwa ajili ya hitaji la pili ya baba yule, naomba kwa ajili ya hitaji la pili kwa kijana yule, naomba kwa ajili ya hitaji la pili kwa familia ile, naomba kwa ajili ya hitaji la pili kwa mama yule, naomba kwa ajili ya hitaji la pili katika biashara ile, kila hitaji hilo la pili, kila hitaji hilo la pili, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia ukombozi, naachilia ukombozi. Nguvu ya Mungu ipenye, nguvu ya Mungu ipenye, nguvu ya Mungu ipenye, ikafungue fungue kila makufuri yaliyofungwa, kila vifungo vilivyofungwa, minyororo iliyofungwa, ninapaswa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakomboa kila nafsi iliyofungwa, nakomboa kutoka kuzimu, nafsi iliyofungwa kuzimu, nafsi iliyofungwa kuzimu, ya binti yule, ya mtoto yule, ya kijana yule, ya mama yule, ya familia yule, nafsi zao zilizofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nazikomboa leo, nazikomboa leo, nazikomboa leo, nafsi zao zifunguliwe.
Nafsi zao zifunguliwe in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kazi zao zifunguliwe, biashara zao zifunguliwe, maisha yao yafunguliwe, familia yao ifunguliwe, watoto wao wafunguliwe, kila kitu kifunguliwe, biashara zifunguliwe, uchumi wao ufunguliwe, maisha yao yafunguliwe, mali zao zifunguliwe, mashamba yao yafunguliwe, kila kitu kifunguliwe, kila kilichokwama sasa, kila kilichokwama, kila kilichokwama sasa kinafunguliwa, sasa kinafunguliwa. Kila kilichoshindikana kwenye maisha yao, kila kilichoshindikana kwenye maisha ya mama huyu, kila kilichoshindikana kwa watoto wake, kila kilichoshindikana kwa baba huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kiamuru, na kiamuru kipishe, na kiamuru kiondoke, na kiamuru kiondoke. Moto wa Yesu Kristo unapita, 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 unateketeza kila magonjwa kwenye familia hii, unateketeza kila falme, kila mamlaka, kila vifungo. Ninaapisha kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, kila mahali ambapo unaumwa, weka mkono wako mahali unapoumwa. Ikiwa unaumwa, ikiwa unamwakilisha mtu katika familia yako, ikiwa familia yako imefungwa na magonjwa, familia yako imefungwa na magonjwa, weka mkono wako kifuani, weka mkono wako kifuani. Lakini kama unaumwa mahali popote, weka mahali hapo unapoumwa. Lakini kama unamwakilisha mtu, aidha ni ndugu yako, ni mke wako, ni mume wako anaumwa mahali, kuna mahali pana shida, tunataka tuachilie ukombozi. Mahali palipo na shida, tunataka tuachilie ukombozi. Fika tu mkono wako popote ambapo unaona pana shida, popote ambapo unahisi kuna shida, kama ni tumboni, popote pale wewe gusa mkono wako tu, halafu anze kutamka shida iliyopo, anza kutamka, na mimi naanza kuomba hapa kwa ajili ya shida hiyo. In the mighty name of Jesus. Mungu wa mbinguni, tazama baba huyu mahali anaposumbuliwa, kuna mahali anaposumbuliwa, hebu tazama mkono wake mahali ulipogusa. Tazama mama huyu mkono wake mahali ulipogusa. Tazama kijana huyu mkono wake mahali ulipogusa. Tazama binti huyu mkono wake mahali ulipogusa. Ipo shida katika familia, ipo shida kwenye maisha yao, ipo shida kwenye miili yao, ipo shida kwenye afya zao. Na naachilia ukombozi, naachilia nguvu ya Mungu ipenye, nguvu ya Mungu ipenye, nguvu ya Mungu ipenye mpaka hapo hapo palipo na shida, hapo hapo palipo na tatizo, hapo hapo palipo na shida, hapo hapo palipo na shida, kwa jina la Yesu Kristo. Power of God in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Power of God in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Haya, funguka, funguka, wewe uliyefungwa, wewe uliyefungwa, wewe uliyeonewa, wewe uliyefungwa, funguka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wako umefungwa, biashara zako zimefungwa, afya yako imefungwa, akili zako zimefungwa, miguu yako imefungwa, mikono yako imefungwa, macho yako yamefungwa, masikio yako yamefungwa. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, funguka. Tumbo lako limefungwa lisitoe watoto, nalikomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa tumbo lako, nakomboa nafsi yako, nakomboa mwili wako, nakomboa afya yako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mapepo, kila mapepo, kila mapepo mliomfunga mama huyu, mmemfunga binti huyu, mmemfunga baba huyu, in the mighty name of Jesus. Haya, haya, haraka, pasuka kwa jina la Yesu Kristo, toeka kwa jina la Yesu Kristo, toeka kwa jina la Yesu Kristo, toeka. Achia, achia maisha yake, achia maisha yake haraka, kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake. Wewe uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye tumbo, fire kwa jina la Yesu Kristo, fire kwa jina la Yesu Kristo, fire. Achia mguu wake, achia miguu yake, achia mikono yake, achia tumbo lake, achia hicho kiuno chake, achia kiuno chake, achia kifua, achia mgongo, achia mbavu zake. Wewe kichomi uliyetengenezwa kwa jina la Yesu, power of God. Kwa jina la Yesu navunja kila roho, navunja kila falme, navunja kila mamlaka, nateketeza kila falme za kuzimu, nateketeza kila falme za kuzimu, kila mamlaka ya giza yaliyotesa familia hii, yaliyotesa familia hii, yaliyotesa familia hii, na ikomboa familia hii kwa damu ya Yesu, kuanzia watoto, kuanzia watoto, kuanzia watoto, watu wote katika familia yenu, na ikomboa kwa damu ya Yesu. Kwa inakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu. Watoto wako wanakombolewa sasa. Watoto wako, taja majina yao, taja, wataje majina yao unapoomba maombi ya watoto, taja majina yao kwa jina la Yesu. Watoto wake wanakombolewa, watoto wake wanakombolewa sawa sawa na majina yao, wanakombolewa, wanafunguliwa, wanafunguliwa, familia inafunguliwa, familia inafunguliwa, familia inafunguliwa. Taja majina ya familia yenu, familia inafunguliwa, familia inafunguliwa. Taja wazazi wako, familia inafunguliwa, familia inafunguliwa. Funguliwa kwa jina la Yesu, familia yenu funguka kwa jina la Yesu Kristo, familia yenu funguka kwa jina la Yesu. Kila mateso aliyokufunga, ndoto mbaya, kila ndoto mbaya, kila ndoto mbaya, Zinazopitisha mashambulizi, ndoto mbaya zinazopitisha mashambulizi, leo hii nakamata lango la ndoto, nakamata lango la ndoto, naachilia ukombozi kwenye lango la ndoto, naachilia ukombozi kwenye lango la ndoto, naachilia ukombozi kwenye lango la ndoto, in mighty name of Jesus. Kombolewa, kombolewa kabisa, kombolewa kabisa. Kila mapepo yaondoke, mizimu iondoke, laana ziondoke, vifungo viondoke, nguvu za giza ziondoke, ziharibike kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu. Mungu akuponye, Mungu awakomboe katika familia yenu. Amen. Haleluya. Yesu ni mwema. Pokea sifa na utukufu. Endelea kuombea hitaji lako la pili. Endelea kuombea hitaji lako la pili leo siku ya tatu. Endelea kuombea hitaji lako la pili. Mungu yupo anasikia. Mungu akubariki. Tunaendelea na maandalizi ya kongamano letu kuanzia tarehe 25, 23 mpaka 25. Ni Ijumaa ya wiki ijayo. Tafadhali mtu wa Mungu, bado tumepeleza mahitaji mengi yanahitajika, tumepeleza fedha. Tafadhali ukiguswa na Mungu kutusaidia kiasi chochote, bado ni fedha nyingi zinahitajika. Ukiguswa na Mungu kutusaidia kitu chochote, kututumia hela yoyote, karibu sana. Namba yangu ya simu iko mahali hapo kwa maelekezo zaidi na kwa maswali au ukitaka kuuliza jambo au unataka kutuchangia kiasi fulani, tafadhali namba yangu ya simu iko mahali hapo chini ya hiyo video. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Paul Musa, mtu wa habari njema. Lazima familia yako ikombolewe. Maisha yako lazima yakombolewe. Watoto wako lazima wakombolewe. Biashara zako lazima zikombolewe. Kazi zako lazima zikombolewe. Mungu lazima akuweke huru. In mighty name of Jesus. Amen. Amini maombi haya.